Okay, kama alivyosema kiongozi wangu, kama mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo ndo nilikuwa nawaongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kututangulia. Kwa hiyo nilikuwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku hii nyingine tena, kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka. Mungu, tunasema kwa kutusafisha salama na kurudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristu iliyo hai. Baba, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya maadui zake, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya shida zote ambazo zinamwandama mama yetu, ili aende akafanye kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya sisi wasanii. Baba Mungu, endelee kumbariki na kumfunika kwa damu yako iliyo takatifu. Tunasema asante, tunaomba tukishukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
So, kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata nafasi hii, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii sio kwa ajili yetu wasanii peke yetu, ni kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu sisi tunapozidi kupanuka ajira zinazidi kuongezeka kwa vijana wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hayo nitamalizia tena baadaye, nimkaribishe kiongozi wangu aendelee kuongea huku mimi naendelea kuwafanyia maombi. Mungu aendelee kutusimamia.
Amen.
Thank you.